Kwa sababu pale ubavuni kwangu kuna takriban watu zaidi ya 50, wote ambao kwamba wako juu zaidi yangu mara tano. Pana masharifu pale, pana mashehe, pana walimu, pana walezi, mababu zangu wako pale, walimu zangu wako pale, ndugu zangu wakubwa wako pale, kila ambaye kwamba amenizidi yuko pale. Lakini watu wa Shifau wamenipenda mimi nije hapa, sio kwa uhodari mwingi, ni husni dhanni yao kwa kijana wao. Mimi si khatibu, isipokuwa tunakuja hapa kwa sauti ya kelele ili watu wote wanyamaze, mumsikie ndugu yangu, rafiki yangu, sahibi yangu, aje aweleze nani mtume katika maisha yenu, aje awaambie nani mtume katika uhai wenu, aje awaambie nani mtume katika tarehe ya Uislamu, kabla hajakuja yeye kulikuwaje na baada ya kuja yeye ikawaje. Utulivu huo uendelee, vijana watulie, watu wate kulala, watu waamke wawe hadhir, kwa sababu maimamu wetu na ulama wetu watuambia kwamba maulidi ni sasa. Kasida, matwari, milango, yale yote ni mapambo ya maulidi, lakini maulidi yenyewe haswa ni sasa. Ustadhi inuka kwa taklifu, takuwa nakusumbua, lakini hakuna neno. Na maulidi hayo za kushangaa, hakuna watu wazima, watu wazima watete, lakini tu ni kutuinua sisi vijana, kijana amwinua kijana mwenzake ili ajamtangaze Mtume. Ustadh Muhammad falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala aba ibnan wal ibna aba. Was-sabiqa lahiqan wal lahiqa sabiqa. Ahmaduhu subhanahu subhanahu. وأشكره شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قد بشرت ثويبة سيدها أبا لهب أعتقها فرحانا، لم ينس خالقنا له فرحته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا، أن العذاب مخفف في كل اثنين لفرحته بمن وافانا، هذا مع الكفر فكيف بفرحة من ذي فؤاد امتلأ إيمانا. Maashara almuslimin, lau utarudi katika kuisoma Al-Qur'anul Karim, utaona katika Al-Qur'anul Karim kuna amri nyingi ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha kuswali, katuamrisha tutoe zaka, katuamrisha twende haji, katuamrisha mambo mingi, lakini pamoja na hivyo hakuna amri hata moja ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kuitekeleza isipokuwa katika sehemu mbili. Ni sehemu gani hizi mbili? Ukirudi katika suratu Ali Imran aya ya 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Katika amri ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yeye ni wa mwanzo kuitekeleza kabla kutuamrisha sisi. Ya kwanza ikiwa ni shahada, ikiwa ni tauhid. Mwenyezi Mungu asema shahida Allah, wa kwanza kushuhudilia ya kuwa hapasa hakuna ambaye kwamba astahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Baada ya kushuhudilia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndio tuambiwa sisi na malaika tupate kushuhudilia ya kuwa hakuna ambaye kwamba apasa kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ikiwa ni amri ya kwanza. Amri ya pili ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitekeleza yeye mwenyewe kabla ya kutuamrisha sisi, rudi katika Suratul Ahzab aya ya 56, Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna 'alan nabi, wanamsalia mtukufu wa daraja. Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtukufu wa daraja, kisha ndio inakuja ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi muloamini. Baada hapo ndo mumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi ndio amri za pekee ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuzitekeleza yeye kabla ya kutuamrisha sisi, tashrifan wa ta'dhiman lihataini al-amrayn, kusharifisha na kuonesha utukufu wa haya mambo mawili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islam, hakuna kheri katika hii dunia, wala hakuna jambo tukufu, wala hakuna jambo ambalo kwamba limepata ukubwa isipokuwa ni kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa tutaisifu Al-Qur'anul Karim, ikiwa tutaisherehekea Al-Qur'anul Karim, ikiwa tutaitukuza Al-Qur'anul Karim, basi mbora wa kutukuzwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu yeye ndiye aliyetuletea Al-Qur'anul Karim. Ikiwa twausifu Uislamu, ikiwa twautukuza Uislamu, ikiwa twauadhimisha Uislamu, basi mbora wa kutukuzwa na kusifiwa na kusherehekewa ni yule ambaye kwamba katuletea sisi Uislamu, tukawa mimi na wewe ni Waislamu. Ikiwa watu wanasherehekea viongozi, wanawasifu viongozi kwa kuwa wameleta mabadiliko, kwa kuwa wamesimama na kazi zao, kwa kuwa wamewajibika katika makazi yao, basi hakuna kiongozi aliyeleta mabadiliko, aliyesimama katika njia ya sawa kumliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye ndiye anastahiki zaidi kusherehekewa. Wapenzi wa Islam, nataka niwapeleke katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamake Amina alipomzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alifanyaje na yapi yaliyopitika wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, Mtume alisherehekewa? Je, Mtume alisifiwa? Tutaona kupitia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mamake Amina, lamma wada'at Aminatu sayyidana Rasulillah, Amina alipomzaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, arsalat ila jaddihi Abdul Muttalib, alipeleka ujumbe, alipeleka message kwa jaddi yake Abdul Muttalib. Ujumbe wenyewe unasemaje? Annahu qad wulida laka ghulamun fa'tihi fanzur ilayhi. Babu yake Mtume anaambiwa ya kuwa kamezaliwa kijana wa kiume, mjilie umwangalie. Hii ndio risala iliyotoka kwa nana Amina kwenda kwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faatahu fanadhara ilayhi, babu yake Mtume akaenda akamwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahaddathathu bima ra'at hina hamalat bihi, mamake Mtume akawa anamuelezea babake Mtume babu yake Mtume yale ambayo kwamba ameyaona wakati alipombeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama qila laha, na yale ambayo kwamba aliambiwa. Wama umirat an tusammihi, na namna alivyoamrishwa kumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya alimueleza babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukisoma katika Barazanji utaona ya kuwa haya yameelezwa inaposema wa utiyat ummuhu fil manami, mamake Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiliwa usingizini. Faqila laha, akaambiwa innaki kad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariya, ya kuwa wewe umembeba bwana wa viumbe vyote na kiumbe bora kabisa. Kisha akaambiwa wasamihi idha wada'tihi Muhammada, wakati utakapomzaa basi muite Muhammad. Haya ndiyo amanana Amina alimueleza babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na babu yake mpaka ndani ya Kaaba. Babu yake wa akhadha yad'u Allah wa yashkuruhu ala ma a'tah, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba amempa ndani ya Kaaba. Kisha babu yake Mtume akatoka katika Kaaba akawa anarudi zake nyumbani, huku akitoa kasida akimuimbia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hapo hapo akiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib al-ardani qad sada fil mahdi ala al-ghilmani u'idhuhu bil bayti dhil arkani hatta yakuna bulghata al-fityani hatta arahu baligha al-bunyani. Namna hii ndiyo babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwimbia Mtume sallallahu alayhi wasallama kama vile sisi tulivyomwimbia Mtume hapa. Kwa hivyo tuona ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alifurahikiwa na akasherehekewa. Nikiwapeleka kwa Abu Lahab. Abu Lahab ambaye kwamba anatambulika ya kuwa ni kafir, Abu Lahab anayejulikana ya kuwa ni mushrik, Abu Lahab ambaye kwamba limekuja apizo katika Al-Qur'anul Karim ya kuwa analaaniwa. Abu Lahab huyu ilipomfikia yeye habari ya kuwa kazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Thuwaiba ndo alimletea habari kama hizi. Thuwaiba akiwa ni kijakazi wa Abu Lahab, alipomletea hizi habari kwa furaha aliyokuwa nayo, pale pale Abu Lahab anamwambia Thuwaiba, idhhabi fa anti hurra, nenda ewe Thuwaiba, hakika yako wewe uko huri, kwa furaha ya kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakati alipozaliwa. Ikaja katika riwaya ya kuwa Abu Lahab huyu kafiri, Abu Lahab huyu mushrik, Abu Lahab huyu ambaye kwamba kaja apizo katika Qur'ani kwa kuwa amemsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja, basi kila siku ya Jumatatu yuwakhafifishiwa adhabu ndani ya moto. Sallu ala Muhammad. Kafir, mushrik, amelaaniwa na Qur'ani, lakini anamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja, Mwenyezi Mungu anamkhafifishia adhabu kila siku ya Jumatatu. Je, mimi na wewe ambaye kwamba twamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila siku, twatarajia nini kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo Al-Allama Shamsuddin ad-Dimashqi katika abiyati zake akatwambia, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu batabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idha kana hadha kafiran, ikiwa huyu kafiri jaa dhammuhu, imekuja apizo lake, batabbat yadahu fil jahimi mukhallada, ya kuwa Abu Lahab kaangamia na yuko katika moto wa jahannama milele. Ata annahu fi yaumi al-ithnain daima, imekuja ya kuwa kila siku ya Jumatatu daima, yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada, yukhafifishiwa adhabu Abu Lahab kwa kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fama dhannu bil abdi alladhi asha umruhu, ni ipi dhana yako kwa mja ambaye kwamba ameishi umri wake wote bi Ahmad masruran wa mata muwahida, kwa kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kisha akafa katika kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah. Naye Al-Habib Umar ibn Muhammad ibn Salim bin Hafidh atuambia katika abiyati zake, qad basharat Thuwaibatu sayyidaha Aba Lahabin a'takaha farhana lam yansa khaliquna lahu farhatahu bil Mustafa wa bidha al hadith atana anna al adhaba mukhaffafun fi kulli ithnain li farhatihi biman wafana hadha ma'a al kufri fakayfa bi farhati min dhi fuadin imtala imana. Al-Habib Umar katika alfia yake anatueleza kisa kama hichi cha Thuwaiba kumletea habari ya kuzaliwa Mtume. Pale pale Thuwaiba akawachwa huri na Abu Lahab, kwa kufanya hivyo ikawa anakhafifishiwa adhabu. Je, kwa yule mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumsherehekea Mtume na moyo wake umejaa imani, mtu kama huyu anatarajia nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maashara almuslimin, mambo kama haya ya kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yameletwa na watu wakubwa, watu waliobobea katika ilmu, watu waliokuwa wazito katika ilmu. Yameletwa na aimmatu salaf, watu ambao kwamba wanategemewa, vitabu vyao ndivyo vyenye kutegemewa, ndio wanatambua mambo kama haya ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msome al-Imam Suyuti, msome al-Imam Ibn Taymiyyah, msome al-Imam Sakhawi, msome al-Imam Ibn al-Jazari, al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Dhahabi, al-Imam San'ani. Wote hawa utawaona ya kuwa wametunga mpaka vitabu vya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe ni nani leo wa kukataza kusherehekewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kasumba hizi, fikra hizi hazikuanza hapa. Fikra hizi zimeanza Najd. Na uthibitisho wa haya, turudi tusome katika kitabu kinachoitwa Kashfu Lithami fi Fikri Lian, Tukitaka kujua ya kuwa fikra hizi zimetoka wapi na kwa nini zilikuja fikra kama hizi, turudi katika hicho kitabu cha Sheikh Ibrahim Abdul Wahid As-Sayyid. Sheikh Ibrahim Abdul Wahid As-Sayyid atuambia ya kuwa palitokea majibizano baina ya profesa katika Jamiatu Riyadh na mwanafunzi wake. Profesa mwenyewe akijulikana kama Abdul Azim Shinawi. Profesa huyu alimsikia huyu kijana akimtweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimshukisha daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Profesa akamuuliza yule mwanafunzi an karhihi al-amiqi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu gani kimemfanya mpaka akawa anamchukia Mtume na anamshusha daraja? Yule kijana akamjibu yule doktora akamwambia, huwa alladhi bada'ana bil adawa, huyo Mtume ndio alotuanzia uadui, hatukumchukia bure, hatukumtweza bure, hatukatazi maulidi bure, hatukatazi kusherehekewa Mtume bure, la, yeye ndiyo katuanzia uadui. Uadui gani? Akarifaa ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliombea Sham na Yaman. Akawa kuna bwana pale akamwambia, wa fi najdina ya Rasulullah, na najdi yetu tuombee ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akarejelea tena, ewe Mola tubarikie Sham yetu na Yaman yetu. Yule bwana akamrejelea tena Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka mara ya tatu. Mtume akamwambia, hunaka zalazilu walfitanu wa minha yatlu'u qarna shaitan, huko kuna mitetemeko, huko kuna fitna, na huko ndiko kutatoka pembe ya sheitani, na huko ndiko kulikotoka fikra za kupinga maulidi. Kwa hivyo kijana anasema Mtume alivyosema maneno kama haya kaanza uadui juu yao, basi na wao ndio wanamtweza na wanakataza hadhara kama hizi. Profesa akamuuliza, basi wewe wampenda nani? Faman tuhib? Akamwambia al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Mimi nampenda Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Akamuuliza, wama sirru hadha al-hub? Siri ya haya mapenzi ni nini? Akamwambia, huwa alladhi ahya sunnata wa mahaka albid'a. Muhammad ibn Abdul Wahhab ndiye aliyehuisha sunna na ndiye aliyeondoa bid'a. Yule profesa akamwambia, wama sunnatu allati ahyaha wa anta takrahu sahibaha, ni sunna gani Muhammad Abdul Wahhab aliyenua akaihuisha na wewe wampinga sahibu sunna? Sallu ala nabi. Kwa hivyo ikadhihirika chuki yao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fikra kama hizi zimeanza Najdi, zikaenda zikaenea zikaenea mpaka zikafika kwetu huku leo. Lakini kufaulu kwetu, mambo yetu kutuendea, kila kitu chetu kuwa sawa, ni kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka mambo yetu yaende kombo, mambo yetu yasiende sawa, mambo yetu yawe hayana baraka, basi tumtwezeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, mpendeni Mtume, mfuateni Mtume, msifuni Mtume. Amesifiwa na Mungu kisha malaika wake, na sisi sote walimwengu tumsifu tusichoke. Asikiaye matungu mwacheni apasuke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ولو كره المشركون. وأشهد أن لا.